Moja kati ya hofu kubwa sana duniani iliyopo kwa sasa ni iwapo nchi hizi kubwa kiuchumi zilizopo katika mzozo, Russia, Marekani na zingine, kama zitatumia mabomu ya NYUKLIA katika mizozo hii. Hivi karibuni Rais wa Urusi Vladimir PUTIN amezifanya nchi kuwa na wasiwasi sana baada ya kuamrisha mazoezi ya silaha za NYUKLIA na zifanyike karibu kabisa na maeneo ya UKRAINE huko kwa ajili ya kuzitisha nchi za magharibi, Marekani, NATO na wengine hawa maswahiba. Sasa Vladimir PUTIN ambaye ameapishwa jana, ujumbe gani anataka kutuma kwa kuamrisha hizi nuclear weapons drill? Huyu hapa Ali Masubi ambaye anaelezea hatua hii.
Kubwa wiki hii ambayo limejiri na linaendelea jiri upande wa Russia na UKRAINE katika vita vyao vinavyoendelea. Rais wa Russia Vladimir PUTIN alitoa amri ya majaribio ya kijeshi yafanyike, ya mabomu ya NYUKLIA yafanyike, na mabomu hayo ya NYUKLIA yafanyike karibu na UKRAINE. Na tunaweza tukaona pia kauli hii ilitolewa ufafanuzi au hichi kitu kilitolewa ufafanuzi na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, wakisema kwamba hii inatokana na chokochoko ambazo zimekuwa zinaendelea na viongozi mbalimbali wa Umoja wa Ulaya, na walimaanisha zaidi hii kauli ya juzi ya David Cameron. Sasa hivi anaitwa Lord, kwa hiyo tunasema Lord David Cameron ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza, kauli aliyoitoa kwamba UKRAINE wanaweza wakashambulia ardhi ya Russia, kitu ambacho Warusi wenyewe wamekuwa wakali, na sio tu Sergei Lavrov aliongea pia, ambaye ndio Sergei Lavrov ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi, lakini pia tunaona Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, yeye naye pia kaongelea hivyo hivyo na kuwamelani vikali, na pengine ndio maana imepelekea hii hatua ambayo tunaiona, majaribio ya mashambulizi ya silaha za NYUKLIA ambayo hasi ya kwanza yaliwahi kufanyika pia wiki siku 5 kabla ya kuishambulia UKRAINE, yaliwahi kufanyika kama wiki ile moja kabla ya kushambulia UKRAINE. Lakini upekee wake safari hii ni aina za nuclear, ya mabomu ya nuclear ambayo yanatumika. Kuna aina mbili, kuna tactical nuclear, nuclear warheads, yani vile vichwa vya vilipuzi vya mlipuko vipo ambavyo ni tactical, lakini pia kuna strategic. Strategic ni vile vya kimkakati, vyenyewe vinatakiwa vilipue kama vile mji, kama vile alivyovitumia Marekani kwa Hiroshima na Nagasaki. Lakini sasa ukiongelea tactical, hivi vyenyewe vinakuwa ni vya kimbinu zaidi, haviharibu mji mzima, lakini vina uwezo vikatumika kama silaha nyingine zinavyotumika vitani, kwa sababu vyenyewe labda ila tu vinakuwa vina uwezo mkubwa wa kulipuka, ila sio katika maafa ambayo vile strategic vinaweza vikasababisha labda mji usikaliwe miaka 20, miaka 100. Hivi tactical vyenyewe vimetengenezwa katika mfumo huo kwamba vilipuke, visiwe vina maafa yale makubwa kama hivi vinavyotengeneza, na vinakuwa vina mlipuko wa kawaida. Kwa hiyo hivi ndio vimeanziwa kufanyia majaribio, na ni mara ya kwanza haya majaribio ya sasa hivi ndio yanafanya, yamehusisha tactical, ambapo tunasema zaidi katika vile vichwa vya vilipuzi au vichwa vya vinavyobeba vilipuzi vya kivita zaidi ya 6,000 Mrusi alivyonavyo, 2,000 vinakuwa ni hivi tactic. Kingine kikubwa ambacho kimeshtua watu ni rais wa Belarus Mr. Lukashenko ametoa na yeye oda kule Belarus. Tunajua kwamba Russia alipeleka baadhi ya mifumo yake ya makombora haya ya nyuklia, alihamishia baadhi, aliyadeploy pale na kuyaweka pale Belarus. Huyu rais wa Belarus ametoa oda kwamba na penyewe waanze majaribio haya ya hayo makombora. Ukiangalia maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yupo upande mmoja na Urusi, lakini kama unavyojua, japokuwa zimeenda kwa Belarus hizo silaha, lakini Warusia ndio wanaohusika na kucontrol, yani namna gani mtumie na ikitokea kutumia. Kwa hiyo ni mashambulizi ambayo yatahusika na utayari, ni majaribio yani yatakayohusika na utayari wa silaha zenyewe, namna gani tunaweza tukashambulia na tunaandaje silaha zetu, tunajibu vipi kama tukishambuliwa. Kwa hiyo imekuwa ni hatua ambayo ni ya kuogopesha kidogo, na kama kauli zenyewe labda nizikumbushie tu ambazo zimepelekea wafanye hivi, ni ile kauli kama nilivyosema, alisema David Cameron kwamba UKRAINE nao washambulie, lakini kingine ni kile cha wao kupeleka majeshi yao, majeshi ya NATO, kwamba walisema kwamba kama ikitokea Mrusi anamkaribia kumshinda UKRAINE au yani zile mistari zake za kujilinda, zile mistari ya line of defenses, zile mistari ya ambazo wanajeshi wanapigana kule, kama itatokea mstari ambao wa kujilinda ukavunjwa, Mrusi akaweza kupita pale, basi kuna umuhimu wa wao kuingiza majeshi. Kwa hiyo baada ya hiyo kauli tena kuna senator huko Marekani alitoa kauli hiyo.
Hiyo nayo ndio ikazidi zaidi kuwakasirisha Warusi, ndio maana wamefikia hatua hii. Sasa ni inabidi tusubirie tuone, je, vita hivi vitafikia hatua hiyo ambayo ni hatua mbaya sana, kwa sababu tunaona mabomu ya mwisho, mara ya mwisho kutumika mabomu kama haya ya nyuklia yametumika kwenye vita vya Hiroshima na Nagasaki, japokuwa hayakuwa tactical, yalikuwa ni yale strategic. Kwa hiyo tuombe Mungu asaidie yasiweze kutumika. Yalikaribia kutumika katika Cold War, yani katika vita baridi. Kuna kipindi yaliwahi kukaribia kutumika, lakini hayakutumika baada ya viongozi wote upande wa Usovieti muda huo na upande wa Marekani kujizuia na kutokuyatumia. Kwa hiyo tuombe hili jambo liishe hivi karibuni na pasiwe pana hatua kama hizo za kufikia huko kwenye kutumia mabomu haya, kwa sababu ni mabomu ambayo ni hatari sana.
Get in the know, come on and get with us. We